Leo tulikuwa na kesi ya Zumaridi namba 12 ya mwaka 2022 ambayo ilikuwa kwa hatua ya usikilizwaji wa shauri dogo. Shauri dogo lilitokea baada ya kuwa tumepinga maelezo ya onyo aliyokuwa ameandikwa Diana almaarufu kwa jina la Mfalme Zumaridi, kwamba alikuwa analalamika kwamba kwanza akuchukuliwa maelezo siku ya tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 2022, lakini vile vile hata sahihi iliyokuwa inaonekana kwenye hayo maelezo haikuwa sahihi yake. Kwa hiyo na vile vile hiyo ndio ilikuwa hoja kuu ya msingi ya kwa nini tuliomba maelezo yale yasitolewe, kwa sababu hata kama basi inasemekana yalichukuliwa, hayakuchukuliwa kwa kuridhia yeye kupokelewa kuchukuliwa hayo maelezo. Kwa hiyo ni utaratibu wa kisheria inapotokea kwamba maelezo ya mshtakiwa ya onyo yanapotolewa mahakamani yakipingwa kwa kutokupatikana kwa njia ya halali ama kutokuchukuliwa kwa njia ya halali, basi mahakama inatakiwa ifanye shauri dogo ili kutambua, je, ni kweli hayo maelezo yalichukuliwa ama yalipatikana kwa uhalali kama sheria inavyotaka. Kwa hiyo leo ndio ilikuwa tunasikiliza kesi ndogo kuhusiana na hilo jambo. Hii kesi ilikuwa imepangwa siku tatu mfululizo, yani jana, leo na kesho. Lakini tulishindwa kuendelea jana kutokana na kwamba kuna mshtakiwa mmoja alidondoka kutokana na changamoto za kiugonjwa. Lakini leo alikuwa na afya ya kuweza kuja mahakamani, kwa hiyo tuliendelea na alikuwepo mahakamani na tuliendelea na shauri hilo dogo. Shauri dogo upande wa serikali walileta shahidi mmoja ambaye alikuwa ni askari polisi ambaye alimchukua Diana almaarufu kama Mfalme Zumaridi maelezo. Alikuja mahakamani ametoa ushahidi wake, na baada ya kumaliza kutoa ushahidi upande wetu sisi tulitakiwa sasa, kwa sababu wenyewe walifunga kesi kwa shahidi mmoja, sisi tulikuwa na mashahidi watatu na walikuwepo mahakamani na tulitakiwa tuendelee. Lakini tulishindwa, tuliiambia mahakama hatuwezi tukaendelea kwa sababu tunakosa vielelezo vya kuthibitisha kwamba sahihi inaonekana kwenye haya maelezo ambayo yanatakiwa yatolewe sio ya Zumaridi. Awali tulivyo raise au mapingamizi tulikuwa tumeiomba mahakama, kwa kuwa Mfalme Zumaridi alikuwa ameshachukuliwa maelezo mengine kituo cha polisi, na hayo maelezo yalikuwa na sahihi yake na yalikuwa yana ubishi mahakamani na yalikuwa ameshatolewa kwenye kesi nyingine ambayo iko mahakamani hapa inaendelea, ambayo ni kesi namba 10. Tuliomba mahakama itusaidie tuweze kupata yale maelezo ili tuje tulinganishe hiyo miandiko, tujue kama ni kweli sahihi iliyo kwenye hayo maelezo ambayo hayakuwahi kupingwa na yako mahakamani na hii ambayo sahihi tumeipinga sasa, kama hizo sahihi zinawiana ama ziko sawa. Kutokana na hivyo, mahakama ilitoa utaratibu kwamba tuna uwezo wa kuliandikia jeshi la polisi barua kuomba hivyo vielelezo baada ya kuwa tumeshauriwa na upande wa mawakili wa serikali. Lakini vile vile mahakama nao iliweza kutujuza kwamba tuna uwezo wa kuandika barua ili mahakama iweze kutupatia kopi ya hayo maelezo ili tuyatumie kama ushahidi. Tulifanya hivyo, tuliandikia barua jeshi la polisi ambayo barua ilipokelewa, na tuliandikia mahakama vile vile barua nayo ilipokelewa. Kwenye jeshi la polisi, kwa sababu Mfalme Zumaridi alikamatwa na kusachiwa, vitambulisho vyake vya NIDA, passport vyote vilikuwa vinashikiliwa na jeshi la polisi. Kwa hiyo tuliliomba jeshi la polisi liweze kutupa hata kitambulisho cha NIDA ili kiweze kitumika na kulinganisha kama sahihi iliyopo kwenye kitambulisho cha NIDA na sahihi iliyopo kwenye haya maelezo yanayotaka kutolewa ni ya kwake. Lakini mpaka leo tunavyoongea hatujawahi kujibiwa wala kupewa hicho kitambulisho cha NIDA kwa upande wa jeshi la polisi, ili hali tulikuwa tumeandika barua. Lakini vile vile tuliandikia barua mahakama, nayo ilipokelewa. Mpaka leo tunaenda kwenye kesi, tulikuwa tumeambiwa tutaletewa kopi. Kwa hiyo tulivyoanza kesi tulikuwa ni matarajio yetu tuwe tumeletewa kopi, lakini mpaka upande wa serikali wanamaliza kufunga ushahidi wao tulikuwa hatujaletewa kopi. Kwa hiyo tukaiomba mahakama sasa kwa mazingira haya, na kwa sababu mahakama tunayoiomba itupe hiyo kopi ya hayo maelezo iko hapa hapa kwenye hilo jengo, tuahirishe kidogo kwa muda mfupi ili tuweze kuipata hiyo kopi na tuendelee na kesi. Vinginevyo tulikuwa tunaona ni vigumu sisi kuendelea kama hatuna hivyo vielelezo ambavyo ni vya msingi. Lakini kiujumla mahakama baada ya kusikiliza pande zote mbili kuhusiana na kwamba tuahirishe kidogo ili tuendelee na kesi baada ya kupata vielelezo, au upande wa serikali wenyewe kwa wanaona sio lazima kutumia hivyo vielelezo, basi tuendelee na kesi. Mahakama ikatoa maamuzi kwamba sisi tuendelee na kesi, yenyewe itaenda kuangalia hivyo vielelezo, kuvilinganisha mahakama kama mahakama, na itaona kama kuna utofauti au la.
Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa maamuzi yaliyotolewa na mahakama kwamba yenyewe ndio itaenda kuangalia kwa niaba labda ya sisi, sikuelewa vizuri, lakini yenyewe ndio ilisema kwamba ndio maamuzi, na sisi kama mawakili tunatakiwa tuheshimu maamuzi ya mahakama. Kama yenyewe itaenda, tunaamini itaenda, itaangalia na ikatusii na ikatoa amri kwamba tuendelee na ushahidi wetu, na sisi tukawa tuko tayari tena kuendelea na ushahidi, lakini ikatokea tatizo ambapo yule mshtakiwa ambaye jana alikuwa ni mgonjwa akazidi kuumwa tukiwa mahakamani. Kwa hiyo mahakama ikaahirisha tena shauri hili mpaka kesho kutokana na sababu ya kwamba huyo mshtakiwa ghafla baada ya kutibiwa matibabu na kurudi alikuwa bado hali yake sio nzuri, kwa hiyo amerudishwa tena kupata matibabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie wepesi, apone haraka, kesho tuendelee na kesi ili tumalize hii jambo, hii kesi ndogo, tuendelee na kesi kubwa. Kama vielelezo hiyo au maelezo yatapokelewa ama la, hiyo itakuwa ni jukumu sasa la mahakama ili tuweze kuendelea na kesi kubwa.